Dereva wa lori la mizigo linalosafiri kwenda nje ya nchi anashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Manyara kwa tuhuma za kumpiga na kitu kizito dereva wa basi la Mtei na kusababisha kifo chake. Dereva huyo wa lori anadaiwa kumshambulia dereva wa basi hilo kwa kile kinachodaiwa kuwa ni baada ya kumgusa maarufu kama kupiga pasi wakati akijaribu kumpita. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Ahmed Makarani amebainisha hayo leo Septemba 5 mwaka 2024 wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu tukio hilo lililotokea Septemba 2 mwaka 2024.
Mnamo tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2024 majira ya kama saa 12 jioni katika maeneo ya Halaa hapa hapa Babati, kulitokea na hali ya kutofahamiana baina ya dereva wa lori anaitwa Gaspar Roman, umri wake ni miaka 25, Mchaga wa Dodoma, na alikuwa na mwenzake pia utingo wake ambaye anaitwa Fabrice Nujema, miaka 25, yeye ni Mnyarwanda ambaye anaishi Rwanda. Kwa hivyo hao kwa upande mmoja, lakini kwa upande wa pili kulikuwa ni dereva wa basi ambaye kwa sasa ni marehemu, anaitwa Idi Imamu Saleh, umri wake ni miaka 43, huyu anaishi Dar es Salaam. Kulitokea na hali ya kutofahamiana. Kutofahamiana vipi? Kwamba mwenye lori alikuwa mbele, ambao nimetaja usajili wake, alikuwa mbele na mwenye basi alikuwa nyuma. Sasa kulikuwa kama na kitu kusigana kuhusu kupata nini, overtaking. Mwenye basi anataka overtaking, lakini mwenye lori labda kwa sababu moja au nyingine hakuweza kumpa overtaking. Sasa kilichotokea, mwenye lori alisimama akashuka, kwa sababu mwenye lori alisimama na basi lazima lisimame kwa sababu lilikuwa nyuma. Kwa hivyo mwenye lori alisimama akashuka, akamwendea dereva akamshusha chini, na hapo sasa kama kwenye clip unaona akamshambulia kwa kitu kigumu kichwani. Na kwa hivyo dereva wa lori ambaye nimemtaja hapa jina lake ni Gaspar Roman, akamshambulia bwana Idi ambaye marehemu sasa, ambaye alikuwa ni dereva wa basi kwa kitu kizito kichwani, na baadaye shauri lile likaja polisi, tukafungua kosa ndogo dogo tu ya shambulio, lakini baada ya muda mfupi akafa. Kwa hiyo sasa kukawa na baada ya muda mfupi dereva wa basi Idi akafariki. Kwa hivyo sasa tunawashikilia sasa hawa watu wawili, Gaspar Roman na mwenzake Fabrice Nujema, kwa tuhuma za kuua kwa makusudi. Kama nilivyotangulia kusema, marehemu ni Idi Imam Saleh ambaye alikuwa ni dereva wa basi. Mpaka sasa tuko kwenye upelelezi, lakini kwa kawaida gari ya mbele na gari ya nyuma wakizozana, basi maana yake ni wanazozana kuhusu overtaking tu. Kwa hivyo kwa haraka tulipata kujua kwamba kilichokuwa kikigombaniwa ni overtaking. Dereva wa basi, unajua mara nyingi dereva wa abiria anakuwa na haraka kufikisha abiria kwenye destination yao. Kwa hivyo kulitokea anataka ku overtake, lakini mwenye lori hatujui kwa sababu moja au nyingine alikuwa hawezi ku overtake. Sasa baadaye mwenye lori akasimama, akashuka, akamwendea dereva wa basi, akamshusha kwa nguvu, na baadaye ukaona akampiga shambulio ile na kitu kigumu ambacho kinaonekana kwenye clips pale. Kwenye hiyo clip unaweza kuona changamoto iliyojitokeza pale. Abiria ambao walikuwepo ndani ya basi ndio walichukua ile clips. Ni wazi kabisa wangeweza kuja kutoa msaada, yani kuamua watu wasiendelee na ugomvi, kwa sababu hujui ugomvi utaishiaje. Lakini badala yake wakawa wanachukua clip. Ingawa hiyo clip baadaye imetusaidia kupata picha halisi, lakini picha tungeipata hata kwa eyewitness, watu ambao wako pale pia wangetuambia kilichotokea. Kwa hiyo tuwezi kusema kwamba ilikuwa na ulazima. Ulazima ambao ulitakiwa pale ni kutoa msaada ambao kuamua wale watu wasigombane, na baadaye isingetokea tukio la kifo kama lilivyojitokeza pale awali.
Kwa ni watu wangapi mnawashikilia kwa sasa baada ya tukio?
Kwa sasa tunawashikilia watu wawili, dereva wa lori ambaye ni Gaspar Roman pamoja na utingo wake anaitwa Fabrice Nujema. Huyu utingo yeye ni Mnyarwanda.
Kwenye ugomvi huyu Utingo alihusika?
Alikuwepo kwa namna moja au nyingine. Ni hatua ya awali ya upelelezi. Kwa vyovyote vile, baadaye kama tutaona kwamba hahusiki tutamwachia. Tunachowaomba wananchi ambao watabahatika kushuhudia tukio la namna hii wawe mashahidi, Lakini haitoshi vile vile watafuta solution, walipaswa kugombezea pale, yani walipaswa kuamua ule ugomvi na sio kukaa tu kuchukua video. Kwa hivyo kama utaniambia lipi la mwanzo, walipaswa kufanya uamuzi wa kijasiri wa kuwaamulia wale watu, na kama wangeamua basi tukio la kifo lisingetokezea. Lakini kwa bahati mbaya sana wote walikuwa, sipeleki lawama kwa mtu yoyote, lakini kwa sababu umeniuliza lipi la msingi zaidi, maana yake walipaswa kuamua kuliko kuchukua video, kwa sababu kama wangechukua hatua ya kufanya kuamulia watu wasiendelee na ugomvi, maana yake wangeweza kuokoa tukio la kifo. Na kwa mujibu wa sheria ndiyo hivyo kwamba watu wanatakiwa kuchukua hatua ya kuamua. Kama watu wanaenda kugombana, maana yake wawaamulie ili ugomvi usiendelee, kwa sababu matokeo yake yanaweza yakawa ni kifo kama ambavyo imetokea katika tukio hili hapa.